Mpenzi mtazamaji, ni kama ulivyoona episodi yetu ya 7 kwamba Mama Siri amegeuzwa kuwa kipofu. Na tukiangalia upande mwingine kuna Matantarira naye ameambiwa asiende, safari yake si nzuri, lakini ameamua kuenda hivyo kichwa kichwa. Kwa hiyo hebu tuone episodi ya 8 itakuwaje. Tuangalie vizuri kwa sababu kuna huyu kijana ambaye amemwambia Matantarira asiende kwenye hiyo safari yake, lakini hatujajua hiyo safari kuna mitego gani yenye ambayo imetegwa huko njiani na mzee Kamba. Tukiangalia upande mwingine huku kuna huyu kijana ambaye anaitwa 101. Huyu naye anamfukuzia ajue dada yake alienda wapi na ni kwa nini alifichwa wapi na mzee Kamba. Sasa kuna mambo mengi ya mtazamaji kujiuliza. Je, ni kitu gani kinaendelea kati ya huyu mzee Kamba pamoja Matantarira 101 na yule kijana aliyemwambia Matantarira usiende, safari hiyo si nzuri. Tutakuja tuone vizuri tukiwa tunaelekea kujua, lazima tuwe tunafuatilia. Na usisahau kusubscribe channel yetu, itakuwa inakupatia mautamu kila kukicha, kila tukiendelea itakuwa inakupatia mazuri ya kila aina. Lakini cha kufanya kulike, comment na usubscribe channel yetu, huo utakuwa unapata mwongozo mzuri wa video zetu zenye zikitoka mnajua zinaendelea vipi. Napenda sana kuambia karibuni tena, mkaribie sana kwenye channel ya Samuel 254 Media. Hapo tutakuwa tuko na mazuri kila siku, kila siku sisi tunatoa mazuri, na usikae mbali, muda mchache tu tutakuletea bonge la movie nyingine, hatutaitaja jina hiyo hiyo, itakuja tu na jina lake ndio utaisikia, mtajua ikiwa imetoka. Lakini sasa hii wacha kwanza tumuandalie episode ya 8 ya Uchawi wa Dunia. Hapo ndo tutajua, je, dada yake 101 alipatikana na ni mtego gani uliotegewa Matantarira? Alafu Mama Siri naye ni kwa nini alitengenezwa kuwa upofu na atapona vipi? Hayo maswali mengi lazima tujiulize tena sote tukiwa tunaangalia movie hii ya Uchawi wa Dunia. Usikae mbali, karibu na usubscribe channel yetu. Thank you.
Chochote kile.
Shangazi, kwani kuna nini? Ah.
Tulia tu mwanangu.
Sasa nitulia na wewe umenyamaza hapa tu. Basi twende nyumbani kama ni hivyo. Hata kitu kutetena hapa. Ah.
Kuanzia leo ni mwisho kuona uso wa dunia.
Jamani, macho yangu.